Angalizo nilolitoa ni kwamba si ruhusa kupokea chakula ambacho asili yake ni haramu. Kwa mfano, Mkristo akikuletea nguruwe huwezi kula, au akuletea glasi ya ulevi huwezi kukunywa. Sharti la pili ambalo nalizungumza na wanachuoni, usiletewe chakula Muislamu katika moja ya sherehe ya makafiri. Hili limezungumzwa na wanachuoni wote wakiwemo wa madhehebu ya Kishafii. Kuna akwali nyingi za maimamu wakubwa wakubwa wamezungumza ubaya wa kula chakula cha sherehe zinazofanywa siku ambazo makafiri washirikina wanafanya sherehe yao. Kwa hiyo wewe ukiletewa zawadi kwa munasaba wa chakula kile, unaambiwa usile, ni haramu. Haya mambo yako wazi, lakini sasa watu wamegeuza yale mazungumzo wakayapindisha kwamba huyu, sisi Waislamu nchi hii tangu zama za Mwalimu Nyerere katufundisha udugu na umoja, mambo ya dini na ukabila tumesahau. Siku hizi Muislamu akipika pilau yake ya Idi anamwita Mkristo anakula, na Mkristo naye akipika pilau yake ya sikukuu ya Krismasi au Pasaka anamwita. Siku tumelelewa hivyo hivi sasa. Isitoshe, Muislamu anaoa kwa Mkristo, Mkristo anaoa Muislamu mwanamke, tunaishi vizuri, tumekaa hivi muda wote. Hii imeshakuwa desturi ya Watanzania. Kwa hiyo huyu shekhe fitna kubwa, angalia ana ndevu kazitia blichi, mzee akili hana huyu, matusi mengi. Sasa cha kushangaza kikubwa zaidi, kuna bwana mmoja mtu mzima maskini, huwa kila siku anatoa klipu za matukio, matusi ya nguoni, anatukana basi. Kisa nini? Maskini hajui misingi ya dini hii inazungumza nini kuhusu muamala wetu sisi na wasiokuwa Waislamu, hajui. Hili ni somo ndugu zangu, ndio nikasema jama, kutokana na hii hali, kwa sababu watu wameendelea kuituma hii klipu, kila watu, Wakristo hasa, mpaka na baadhi ya Waislamu, mpaka wasanii hawa wanaoleta fujo za maandamano pia wameposti nao kwa malengo yao ya kisiasa. Ukiangalia comments maskini wapata kwa mtu mwenye ufahamu kwamba kweli inaonekana bado dawa yetu haijafika popote. Hiyo ndio conclusion niliyopata mimi kwamba bado tuna kazi kubwa, bado watu hawajajua somo la tauhid, bado watu hawajajua somo la alwalau walbara. Twatakiwa tupende kitu gani, tuchukie kitu gani, hawajui Waislamu, tena walio wengi sana.